Alexander TV for professional update.
Zamani, ila sio kwa sasa. Na yeye atabaki kuwa tu baba wa mtoto wangu. Ila yeye kwa upande wake asahau kama aliyekuwa na mwanamke kama mimi. Yaani ajue tu alizaa tu na mwanamke, lakini asahau kama aliwahi kuishi na mimi.
Ebani, kama kawaida, karibu sana siku ya leo ndani Alexander TV Online. Mimi naitwa Ismakano, pande shabo pande chuma, ukistuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview niko na mke wa pili wa Nyagoman Beberu. Hapa namzungumzia Shani Bebe Star aka Mama Bienvenue. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nakuja kupiga naye mastori mengi mengi tu. Kama ndo first time kutembelea Alexander TV, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Unaendeleaje?
Niko poa kabisa.
Ile ile show kali.
Namshukuru Mungu.
Ndio, familia pia anasemaje?
Iko poa.
Mwanetu Bienvenue anaendeleaje?
Iko poa kabisa.
Yuko poa, mzima wa afya.
Ndio.
Sasa hivi ana miaka mingapi?
Ana mwaka na miezi 4.
Mwaka miezi 4.
Ndio.
Anaelekea elekea sasa hivi.
Bado mdogo.
Bado mdogo. Kwa hapa kutarajia mpaka labda Bienvenue anize miaka 2.
Miaka 3 yani.
Miaka 3. Ndio tunatarajia kupata mwingine.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ratiba ambayo umeipanga kwa upande wako.
Yaani ndo mpangilio wetu sote.
Ndio mpangilio. Na bwana mbuzi la mambuzi. Ndio. Vipi lakini mambo mengine yanaendeleaje?
Yako poa tu.
Yako poa. Bwana mbuzi anaendeleaje?
Yuko poa hivyo hivyo.
Baba mtu huyo. Ndio. Ya kwanza nikiangalia leo umependeza sana. Hongera sana.
Asante.
Asante. Mbuzi anagharamia.
Kawaida.
Kawaida. Ndio. Ya na tuzungumzie pia kuhusiana na kazi yenu ambayo mlikwenda kuidrop nyinyi kama Kirubi Soshi. Kwanza hongereni sana kwa kazi yenu.
Asante.
Ndio, mapokezi ni makubwa sasa hivi YouTube.
Tunamshukuru Mungu.
Ndio. Ya mpaka sasa hivi mapokezi yale pale wameambia nini?
Tunaendelea kumshukuru Mungu tu.
Ndio.
Ndio, endelea tusapoti.
Ndio, kazi ya shemeji hiyo.
Ndio.
Shemeji anafanya vizuri. Idea ilitokana na nini?
Kufuatana na matukio yangu na mume wangu.
Wewe na mume wako. Ilipelekea mpaka ukawa umepata idea ya kitu kama shemeji.
Ndio.
Ndio. Ya tukiangalia katika uimbaji ambao Shani ulitumia mle ni kama mtu fulani hivi ambaye maelewano sio mazuri au vipi? Yaani umeimba kwa mfumo kama vile umegombana na mwenza wako. Vipi, kuna kitu gani ambacho kinaendelea hapa kati?
Ndio maana nilikwambia sina maelewano naye na mpaka sasa siko sawa naye.
Au kuna sawa?
Ndio.
Labda imepelekea vipi kwanza mpaka mmekosa maelewano?
Changamoto tu na kutokuelewana.
Changamoto tunataka. Nini hasa shida?
Yaani hatusikilizani kiufupi.
Kama zamani. Unahisi labda sababu ya mbuzi sasa hivi kutokusikiliza nini?
Sijui.
Mabadiliko yake labda yametokana nini?
Hata sielewi, nishachunguza sioni.
Ndio. Ya labda yale mabadiliko ambayo kwa mbuzi unayaona vipi? Ushaona labda akiyafanya hata upande wa pili kwa bi mkubwa wako au kwa bi mdogo wako?
Sidhani, lakini mimi nadili na upande wangu. Kwa sababu mambo ya mwenzangu hayanihusu. Shida zake sio za kwangu na zangu sio zake.
Ndio.
Kwa kila mtu anapambania shida zake.
Kwa kama kila mtu anapambana shida zake, kwa nini sasa unaona anakubalikia wewe kwa wengine inakuwa ni tofauti?
Kila mtu na anavyoishi na mwenzio.
Labda wewe unaishi vipi naye sasa mpaka inapelekea kidogo maelewano yanakuwa sio mazuri?
Yaani kutokusikilizana kiufupi. Yeye akisema sitomsikiliza na mimi nikisema hatonisikiliza.
Bado nisikiliza. Sasa kutokusikilizana inatokana na nini? Kwa sababu unajua kila kitu huwa kina chimbuko, wapi mlipoanzia mpaka mkafikia hivyo.
Sijui, ni maamuzi yetu tu. Ila mimi kwa upande wangu sina shida, shida ipo kwake.
Shida ipo kwake.
Ndio.
Ndio. Labda kwa nini au tunaweza tukasema ni vitu gani ambavyo umeona kwa upande wa mbuzi amebadilika kwa kiasi kikubwa kwa upande wako wewe?
Yaani ni mtu ana mambo mengi sana. Yaani siwezi hata kuyaelezea. Ni mengi. Nilijaribu kuyavumilia nimeshindwa.
Vipi labda ushajaribu labda kuzungumza hata labda na watu wa familia kuhusiana na hili na lile au vipi yani?
Yaani shida zangu kwanza sipendagi familia yangu ihusike ama ihusishwe kwa sababu maumivu unayopitia mimi sipendagi familia yangu pia iumie. Kwa sababu sehemu ambayo mtoto wa mtu yupo wakijua kwamba anaumia ama anapitia changamoto nyingi, waga wanaumia sana zaidi yangu mimi.
Ndio.
Na inaweza kafikia hatua wakamchukia sana mume wangu kuliko mimi ambavyo naweza nikamchukia.
Ndio.
Mimi naweza nikamsamea, lakini wao hawezi wakamsamea.
Hawezi wakamsamehe.
Kwa ndio maana sitakaji kuhusisha mambo yangu. Wazazi wangu wafahamu.
Inakuwa ni hivyo yani. Ndio. Na labda ushajaribu labda kukata na bi mkubwa wako au ukazungumza naye kuhusiana na hichi ambacho labda mume wako anaonyesha utofauti kwa upande wako?
Sinaga hiyo tabia.
Au inatokana nini? Au pengine hata nyinyi wawili hamna maelewano?
Sisi tuna maelewano sana, tena sisi ni marafiki wakubwa sana, lakini kwenye shida za ndoa za kila mtu na ndani mwake waga tuambizane.
Ndio. Mnakuwa mwambizani. Kwa nini sasa inapelekea hivyo? Na wakati tunaelewa kwamba watu wakiwa ni marafiki ni watu ambao wana share idea, wanaambiana matatizo yao ili kuangalia namna gani vipi ya kutatua.
Ni kweli, lakini sio kila mtu ambaye kwenye maisha yako ni rafiki kwako.
Ndio.
Wengine tunaishi nao tu hivyo. Yeah.
Jamani. Vipi kwa upande wa mabi mdogo kule? Hali ni ile ile ambayo anakuonesha wewe au vipi?
Mimi waga sina shida na mtu, utakavyotaka kuishi na mimi hivyo inaenda na wewe hivyo hivyo.
Ndio. Ya kuna taarifa ambazo zinasikika chini kwa chini ya kwamba Shani unataka kurudi nyumbani. Hizi taarifa ziko vipi?
Yaani sijaamua, lakini kitu kama hicho kipo.
Kipo. Kwa hicho kitu kiko kwenye mipango yako.
Ndio.
Ndio. Labda ushakaa ukamwambia bwana mkubwa na usipobadilika nini mimi nitaamua kurudi nyumbani vipi? Ushakaa naye chini ukazungumza naye kuhusiana na hili?
Yaani mpaka nifikie hapo. Yaani kila mtu kwa mwenzi wake aishakuwa mbali. Yaani liwalo na liwe.
Lolo na lio. Kwa kila mtu ashaamua sasa hivi.
Ndio.
Kila mtu ana uamuzi wake.
Ndio.
Baada ya kumwambia hivyo yeye alikwambia nini kikubwa sasa?
Cha kwanza yeye sio mwongeaji. Lolote takaloamua ndo hilo.
Ndio jinsi alivyokuambia hivyo.
Ndo waga nalipokea tu yani.
Waga naga makuu sana.
Wala.
Changamoto hii jamani. Sasa labda kwa upande wako unahisi labda au kule tayari washakoleza kule.
Wapi?
Imepelekea mpaka upande wa pili huku dadi ameanza kuchange.
Yaani ni maamuzi yake sasa, mimi waga sijali tena kama zamani. Yeah.
Sasa unakusaje kujali na wakati unajua ndo baba mtoto wako huyo?
Nilikuwa najali. Yeah.
Kwa baada ya matukio kama haya kuendelea imesababisha mpaka umepata idea ya kazi ile pale.
Ndio.
Ndio. Ya kazi imeandikwa pale jina la Kirui lakini hatujamuona mbuzi akiimba mle ndani. Ilikuwa vipi kwanza?
Yaani kwanza mbuzi, yani hastahili kuimba mle kwa sababu mimi na mbuzi tushamalizana. Yaani mashemeji zangu ndo walikuwa wananijali kidogo, lakini hawezi akawa upande wangu kivile na ndugu yao yupo.
Ndio.
Kwa sababu mimi sio ndugu yao.
Kwa hiyo umeamua kutoa ile kazi kama vile kutoa ya moyoni, umeamua kufunguka ya ambayo yanaendelea kukusibu mpaka sasa hivi.
Ndio, kwa sababu changamoto kama zangu nikizani wengine kama mimi wanayapitia na wanaamua kama mimi, wengine wanavumilia. Kila mtu na akili yake.
Kila mtu na akili yake.
Ndio.
Da, pole sana kwa changamoto kama hii.
Nishapoa.
Ndio. Ya, na labda kufatana na ile ambalo linaendelea mpaka sasa hivi. Kwa upande wako wewe labda una kipi ambacho unaweza kumwambia Nyago Man Beberu kuhusiana na labda kuonesha utofauti kwako, lakini kwa upande wa pili kule na kwa wengine hali ni nzuri tu na shwari na maisha yanaendelea kama kawaida.
Mimi sina la kumwambia kwa sababu nilimkuta na maisha yake na namwacha na maisha yake.
Hivyo tu.
Yaani hivyo.
Hauna mambo mengi. Hauna mambo mengi.
Kabisa.
Ndio. Yeah, labda una kipi ambacho kile unaweza ukawaambia kama neno la mwisho wanakufuatilia mdau, mashabiki pamoja na wafuatiliaji tu wa muziki hapa nyumbani?
Nawapenda sana na usisahau tu kutufuatilia na kutusapoti pia kwenye kazi zetu.
Ndio.
Ndio.
Umeyatoa moyoni sasa hivi.
Kabisa.
Waganga kule washanogesha kule. Kuna mtu alitoa mganga, mganga kaenda kunogesha chumvi kule.
Kila mtu na akili yake na kila mtu na chimbuko lake, lakini wanadamu sisi waga tunajifunza kupitia makosa.
Ndio.
Kwa kama kuna makosa niliyafanya, najifunza kupitia makosa yangu, lakini kwa upande mwingine au wengine, kila mtu anajifunza kupitia makosa yake.
Ndio.
Yeah.
Ya, labda pengine ikitokea umefahamu fika kwamba labda sababu ya mbuzi kubadilika ni kufuatana na wale ambao pia wamekutangulia kwenye ndoa au ambaye alikuja baada ya wewe kukuta kwenye ndoa. Nikizungumzia labda bi mkubwa wako au bi mdogo wako. Ni mmoja kati ya watu ambao labda pengine amechangia bwana mbuzi kukubadilikia. Labda una kipi ambacho unaweza kuzungumza kuhusiana na hili?
Mimi sijali wawe wao ama awe ziwe akili zake tu za mbuzi. Kwa sababu yani sina cha kuongelea kiufupi.
Katika hilo hauna cha kuongelea.
Sina.
Uamuzi wote ule ambao utakuwepo uko tayari kukabiliana nao.
Ndio, alafu wale ni wake zake na mimi siwezi endelea kumng'ang'ania.
Usiseme wake zake, sema sisi ni wake zake na wewe ukiwepo pia.
Mimi najitenga cause mimi nishakuwa na ya kwangu. Wale ni wake zake, wamfanyie lolote, wamweke kilemavu, wamfanyeje. Mimi sijali. Hata upande wangu na mimi nikifanya vile ni mume wangu, lakini sidhani kama itatokeaga hiyo.
Sasa pia wakisema wamfanyie vile wanamfanyia pia ambaye ni mume wako, kwa sababu ni mume wao lakini pia ni mume wako.
Ndio.
Sasa inakuwaje kuhusiana na hili?
Mimi siwezi nikaumia kwa sababu furaha yake ndo furaha yangu. Mtu anayempenda Nyago Mawe na mimi inabidi nimpende. Kwa sababu furaha yake ndo furaha yangu. So nisiendelee kung'ang'ania kitu na sio riski yangu, labda ni ya kwao. Ndio maana naamua kuwaachia. Mimi siwezi kugombana, siwezi malumbano, sikulelewa kwenye mazingira hayo.
Ndio.
Ndio maana nimeamua kuwapisha.
Umeamua kuwapisha.
Umeyatoa ya maoni leo.
Ndio.
Da, pole sana lakini kwa changamoto ambayo inakukuta. Unajua mimi kumchinchia mke ndani, inakuwa jau.
Nishapoa.
Mtu anabadilika.
Ni kawaida.
Ni kawaida. Mambo ya ndoa haya. Ila pole pia.
Nishapoa.
Ndio. Neno tele la mwisho la kuambia mashabiki wa Alexander TV Online wanakufuatilia muda huu.
Nawapenda sana na waendelee kunisupport mimi msanii wao. Yeah.
Ndio. Tuma neno lolote lile labda kwa bi mkubwa wako pia bi mdogo wako. Lolote utakalojisikia kuambia.
Wapambanie nafasi zao tu. Cause mimi kwangu nimeshindwa. Wao wapambanie nafasi zao.
Ndio. Yeah. Big up sana ndugu mtazamaji wa Alexander TV Online. Ulikuwa nami naitwa Makano pande shabu pande chuma ukistuka mfupa ona. Na hii hapa ni Alexander TV once again. Today kwenye exclusive interview nilikuwa na mke wa Nyagomeni Beberu. Hapa namzungumzia Shani Bebe Star. Ukipenda unamuita Mama Bienvenue. Leo kwenye screen za Alexander TV Online nilikuwa naye kwenye exclusive interview hapa, lakini pia amekwenda kufunguka yale ambayo yanamsibu kwenye moyo wake. Sasa hivi mahusiano yake kati yake yeye pamoja na mume wake Mbuzi la Mambuzi umekuwa mdogo sana, maelewano ni madogo sana. Hii hapa ni Alexander TV Online. Kama ndio first time kutembelea hapa, fanya kama na subscribe, like na comment, utakuwa umetisha zaidi. Nyuma ya kamera niko na director Zegi na sina mengi ya ziada. Bye bye.
Alexander TV for professional update.